Kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kupata mkusanyiko huu muhimu. Ni mkusanyiko muhimu wa kibaraza unaowakusanya wenye viti wa halmashauri za mikoa, makatibu wa mikoa, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, lakini kadhalika wahasibu wa mkoa. Mkusanyiko huu unatukumbusha jambo moja muhimu, kwamba huu mkusanyiko ndiyo think tank ya baraza. Baraza litakuwa liko imara endapo mkusanyiko huu utatengeneza umoja na mshikamano baina yake. Tukiwa na mkusanyiko katika ngazi zetu zote, pakawa mwenyekiti wa halmashauri, chombo cha utendaji, katibu mtendaji, muhasibu, mjumbe wa halmashauri kuu, chini ya shekhe wa mkoa, wakawa wanafanya kazi pamoja. Hilo ndio baraza. Nje ya hapo hakuna baraza. Yaani baraza hili ni baraza ambalo kama lilivyojitangaza lenyewe ni baraza linaloendeshwa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Na Qur'ani na Sunna inatufundisha nini? Inatufundisha kufanya kazi pamoja, kuamiliana pamoja, kuwa na shura, kushauriana. Tunasoma katika Qur'an sura ya 42, Suratu Shura. Kule kushauriana, ukitaka kuona umuhimu wake, kuna sura nzima jina lake kushauriana ndani ya Qur'an. Suratu Shura, sura ya 42. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii aya ya 38 Allah anatuambia akiwataja waja wema, sema walladhina stajabu li rabbihim, na wale ambao wamemuitikia Mola wao, wa aqamu salata, wakasimamisha wakadumisha sala, wa amruhum shura bainahum, na jambo lao ni kushauriana baina yao, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowaruzuku wanatoa, kwa maana wanajitolea nafsi zao na mali zao katika kuona dini ya Allah inakwenda mbele. Lakini katika sura ya tatu, Suratu Ali Imran, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuelekeza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ana kila kitu, mtume ambaye anateremshiwa wahai, mtume ambaye kuona kwake si kuona kwetu, mtume ambaye analindwa, mtume ambaye wama yantiku anil hawa, hasemi hivi hivi tu hapo, hasemi kwa matamanio yake, in huwa illa wahyu yuha, mtume mwenye wahai. Lakini mtume huyu Mola wake anamwambia washawirhum fil amr, shauriana na watu wako katika kutenda mambo, shauriana nao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mfano mzuri kabisa anatuonyesha namna alivyofaidika na kushauri katika Sulhul Hudaybiyah, wakati Waislamu walipotoka Madina kuja kufanya hija huku, wakazuiliwa.
Wakatakiwa mwaka ule wasifanye hija, waje mwaka mwingine. Mtume akakubaliana na sulhu ile na akakubali kwamba kila mmoja pale sasa afanye tahallul, ajiondoe katika ibada ya hija, kwa maana ya kurejea sasa Madina na kuja mwaka mwingine. Nini kifanyike? Watu wanyoe, kuonyesha kwamba hija imeisha, imetenguliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama anawaambia masahaba, anawaambia Waislamu, nyoeni, jambo hili limekwisha hapa. Hakuna sahaba hata mmoja aliyetikia amri ya Mtume. Mtume anamwambia nyoeni, masahaba hawaitikii, masahaba hawatekelezi, wanamwangalia tu, wamepandwa. Kwa nini tuzuiliwe? Wako tayari hata kupigana. Tuende nyoeni, tuondoke, turudi, tutakuja mwakani. Sijui nini kingetokea, maanake kumwasi Mtume ni jambo kubwa na adhabu yake ni kubwa. Sijui nini kingetokea. Allahu subhanahu wa ta'ala anatuonyesha umuhimu wa kushauriana, umuhimu wa kuwa shura, umuhimu wa kuwa na shura, umuhimu wa kushauriana. Mkewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja wa wake zake anamwita Mtume, njoo ya Rasulullah, anaingia naye mahala na kumshauri, ya Rasulullah, umewaambia hakuna aliyetekeleza, basi usizungumze nao. Ushauri wangu wewe, toka anza kunyoa, usizungumze nao tena, wala usiendelee kutoa amri, toka anza kunyoa. Anashauriwa na mkewe. Na hii moja katika mafunzo tunayopata kwamba kupokea ushauri wa mkeo ni sunna, sio ubwege, ni sunna. Mkeo akikushauri ukachukua ushauri wake, hiyo ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatoka anamwita kinyozi wake, ananyoa. Kunyoa kwa Mtume, masahaba wote wananyoa na jambo limekwisha. Wa amruhum shura bainahum, jambo lao ni kushauriana baina yao. Kwa hivyo langu mimi ni hilo moja tu, kwamba ili baraza liende, ili uongozi ufanikiwe, ili tupate sunna, tupate mwongozo, tuwe tumeitendea haki katiba ya baraza, ni lazima tujenge nguvu ya kushauriana, nguvu ya kushauriana, na mihimili ya kushauriana ni nyinyi. Mkiwa na shekhe, mwenyekiti wa halmashauri, katibu, muhasibu, mjumbe wa halmashauri, hawa ni watu watano, ni think tank ya maana. Watu wanaofanya jambo kwa umoja, kwa pamoja, hawapotei. Inna Allaha ma'al jamaa. Kwa hivyo tunapofanya kazi kwa pamoja, kwa hii mihimili mitano, ikafikiri, ikakubaliana, ikapeleka sasa katika vyombo, iwe baraza la mashehe, iwe halmashauri, iwe katika tapo la viongozi kuanzia wilayani mpaka misikitini. Ni lazima tujenge utamaduni wa kushauriana. Tuache kufanya kazi mtu mmoja mmoja, midamie kiongozi unaamua tu. Hapana, huo sio Uislamu. Uislamu, sifa ya Uislamu, wa amruhum shura bainahum, sura ya 42, Suratu Shura aya 38. Mtume pia ameelekezwa na Mola wake kushauriana na wenzake katika mambo, sura ya 3 aya 159. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh.